Haleluya! Ninakusalimu katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo. Ni siku njema tena ambayo Bwana ameifanya ya mchana wa leo. Nikusihi kabla siendelea, hebu nifuatishe maneno kama haya pale ulipo, we baba na we mama, sema unifuatishe maneno haya. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Mimi ni mchungaji wa Bishop Israel Angetile Mwaikonge, natokea makanisa ya Calvary Mission Church hapa Survey, Dar es Salaam, na hapo ndipo ambapo namtumikia Mungu, na pia tuna ibada siku za katikati ya wiki. Siku ya Jumatano ibada ya saa 11 mpaka saa 1, na siku ya Ijumaa tuna ibada ya kufunga na kuomba, tunakutana kuanzia saa 11 mpaka tena saa 1 jioni. Na siku za Jumapili tuna ibada mbili, ya kwanza inaanza saa 1:30 mpaka saa 3:30, na ya pili inaanza saa 4:30 mpaka saa 7:30. Na wakaribisha watu wote pale, tuna ibada nzuri na ni za baraka sana, na Mungu atakubariki sana. Hivyo siku leo napenda nikukaribisha kwenye ibada hii. Najua umekuwa na shughuli nyingi toka asubuhi, lakini ni wakati mzuri sana ambao Mungu ameufanya ili tuungane tena ili kusikia neno la uzima siku leo. Hivyo kabla siendelea, naomba tuombe. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, ninakubariki sana jioni ya leo na mchana leo, mfalme wa mbinguni, na siku njema Baba Mungu umeifanya. Asante Baba kwa upendo wako wa pekee. Mungu, ninaomba sasa unitumie mtumishi wako ili Mungu kunena neno lako uzima siku leo, maana Mungu unaonena kwa ajili ya baba huyo, yule mama pale, yule binti pale, yule kijana pale. Ninaomba Bwana, nena nasi siku leo, mfalme wa mbinguni, kitumie kinywa changu Mungu unavyotaka wewe. Funua siri zako ambazo leo umezikusudia watu wako tusikie kutoka kwako. Utukufu kwenda mfalme wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Bwana, tumekoma na kuamini, na pale uliposema amen. Leo ninahubiri kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa saba. Timotheo wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa saba. Ujumbe ni huu: shauku kubwa ya Mungu kwa watu wake. Ujumbe ni huu: shauku kubwa ya Mungu kwa watu wake. Timotheo wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa saba. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi ya shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani, na katika utawa wote na ustahifu. Mstari wa tatu, hii ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuyajua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Mstari wa saba, nami kwa ajili ya hao naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Amen. Haleluya! Ninahubiri ujumbe huu, shauku kubwa ya Mungu kwa wanadamu, shauku kubwa ya Mungu kwa watu wote. Haleluya! Naomba uelewe, unapozungumza Watu. Unapozungumza mwanadamu, unapozungumza wanadamu, wewe unayesikia mchana wa leo ambaye tumeungana katika ibada hii ya neno, naomba uelewe Mungu ndiye mwanzilishi wa maisha yetu. Mungu ndiye mwanzilishi wa mbingu unazoziona. Mungu ndiye mwanzilishi wa chochote unachokiona. Nataka nikwambie, ndiye mwanzilishi wa uhai ulionao, ndiye mwanzilishi wa maisha ulionayo. Nataka nikwambie leo, kabla siendelea sana, uelewe Mungu ndiye mwanzilishi wa maisha yetu. Mungu ndiye ameweka hii dunia anatembea juu yake. Mungu ndiye ambaye ameweka jua naliona. Mungu ndiye amefanya usiku na mchana kwa hekima yake. Mungu ndiye ambaye ameweka majira ya mwaka. Mungu anajua kila kitu. Hakuna jambo ambalo ni la kumshinda Mungu aliye hai. Haleluya! Leo ninahubiri ujumbe huu, shauku kubwa ya Mungu kwa watu wake. Amen. Haleluya! Mungu ana shauku na watu wake. Mungu anawazia mema watu wake. Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya watu wake. Nataka nikwambie yako mambo Mungu anatamani, Mungu ana shauku, Mungu ana mawazo mazuri. Nataka nikwambie, haijalishi mpendwa, pale ulipo unawaza nini, hebu fungua moyo wako leo na akili yako na ufahamu wako, usikie kile ambacho Mungu ananena na wewe siku ya leo ya pekee. Haleluya! Mstari wa kwanza, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Amen. Haleluya. Mungu ni mwema. Haleluya. Anatuwazia mema. Haleluya. Yes, asante Yesu Kristo. Mungu anatuwazia mema na ni mwaminifu sana husika nasi. Amen. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Nataka uelewe kwamba moja Baba Mungu anataka ana shauku nayo kwa ajili yetu si wanadamu, ni watu tuwe na shukrani. Uwe na shukrani. Haleluya. Uwe mtu ambaye unapotoa shukrani kwa Mungu unamtambua Mungu wako. Mungu unapomwendea kwa shukrani, naomba uelewe maandiko yanaweka wazi, kabla ya mambo yote, kwanza nataka dua na sala na maombezi ya shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa sababu nikwambie kwamba shauku moja ya Mungu ni kuona kwamba tunamshukuru Bwana. Kumshukuru Bwana ni kumtambua Mungu. Unatambua kwamba yeye ndiye ambaye amekuweka, yeye ndiye amekufanya, yeye ndiye muumbaji wako, yeye ndiye anayekutunza kila siku, yeye ndiye ambaye anahusika na maisha yako na ni mwaminifu, anatuwazia mema kila siku. Hivyo nataka nikwambie shauku ya Mungu ni kuona kwamba sisi tunakuwa watu ambao tunamshukuru Mungu, tumejaa shukrani katika maisha yetu. Haleluya! Yako mambo ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako, kabla ya mambo yote, kwanza shukrani. Tuwe na shukrani, tujae shukrani kwa Mungu wetu, maana Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema, anatupenda. Haleluya, anahusika na maisha yetu. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, kwanza shukrani. Shukrani kwa ajili yako mtu binafsi. Mshukuru Mungu kwa mengi ambayo amekutendea katika maisha yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya afya ulionayo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao Bwana anakulinda kila siku. Mshukuru Mungu ambaye anakulisha. Mshukuru Mungu ambaye anakuponya. Yako mengi ambayo Mungu amekuepusha nayo. Hata napohubiri mchana huu, najua una afya kwa neema ya Mungu, na Mungu ni mwaminifu juu ya maisha. Kwa hiyo jaa shukrani mbele za Mungu aliye hai. Nataka nikwambie shauku kubwa ya Mungu, anataka tumjue. Naam, tumjue kwa namna gani? Kwanza kwa kumtambua yeye, tuwe na shukrani mbele zake. Unapomshukuru Mungu, ina maana umemtambua yeye. Umejua bila yeye huwezi. Umejua kwamba ni yeye amekusaidia. Mshukuru Mungu mtu binafsi.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wafalme. Mshukuru Mungu yote anayotendea. Mungu ni mwaminifu. Tujae shukrani mbele za Bwana. Haleluya! Kwa Mungu anashauku kwamba anatamani watu wote tukamtambua na tukamjua, tukajaa shukrani katika maisha yetu, na yeye ni mwaminifu. Haleluya! Basi kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi. Jambo lingine ambalo Mungu anataka tuwe nalo ni watu tutambue kwamba tunapaswa kumwomba Mungu. Sala ni maombi, sala ni ibada. Lazima mtu wa Mungu kama unamtambua Mungu, Mungu anatamani, ana shauku kwamba awe na ushirika na sisi, awe na ibada. Nataka nikwambie, hata kama umebanwa namna gani, ibada ni ya muhimu katika maisha yetu. Naishi katika nyakati ambazo inaonekana watu wako bize sana kwa ajili ya mambo mengi. Nataka nikuambie mpendwa, hata kama tumebanwa namna gani, kwanza sala, ibada ni ya muhimu katika maisha yako. Kisikuwepo kitu ambacho kitakutenga na ibada. Ibada ni ya muhimu sana. Nataka nikwambie, mwingine umejiwekea kwamba ibada yako yamkini Jumapili tu. Nataka nikwambie, Mungu anapenda tuwe na uhusiano naye, tuwe na ibada kila siku ili tukutane naye. Kwa kabla ya mambo yote, kwanza nataka kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Napozungumzia sala, nazungumzia ibada. Kuwa na ibada, kuwa na maombi, uzungumze na Mungu wako. Mungu ni shauku ya kwamba awe na wewe, uwe na ibada naye. Haleluya! Tengeneza ibada na Mungu. Mungu anatamani awe na ushirika na wewe, anatamani azungumze na wewe, anataka awe na fellowship na wewe, wewe baba, wewe mama, wewe kaka. Mwingine unahesabu siku za ibada, mwingine inatisha, mwingine ibada yako ni siku za sikukuu tu, mwingine ibada yako labda ni Jumapili tu. Nataka nikwambie wewe baba, wewe mama, Mungu ana shauku na wewe, anataka uwe na ibada naye, anataka ufanye ibada naye. Nampenda Mfalme Daudi, alikuwa na ibada. Nampenda Daniel, alikuwa na ibada na Mungu. Nami nakwambia leo, napenda hata kanisa la kwanza walikuwa na ibada na Bwana. Nami nakwambia leo, siku za leo, miaka kama hii, Mungu ana shauku na sisi tuwe na ibada naye. Unataka ufanye ibada naye, uwe na ushirika naye, ushirikiane naye. Bwana ni mwaminifu, sisi watoto wa Mungu. Mpendwa, je, ibada, hali ya ibada ikoje katika maisha yako? Je, hali ya sala, hali ya maombi ikoje katika maisha yako? Hali ya ibada ikoje? Nataka nikwambie, huu ni wakati ambao Mungu mwenye shauku anataka ufufue hali yako ya ibada na yeye. Tuwe na ibada na Mungu. Haleluya! Mungu anapenda ibada, tuwe na ibada naye. Ni shauku ya mkono kwamba unakuwa na ibada naye na ushirika naye, unamtukuza Mungu, unamwabudu Bwana, unamsifu Bwana, Bwana ataonekana. Angalia sana hali yako. Mkristo mwenye afya ni Mkristo mwenye ibada na Mungu. Mkristo mwenye afya ni Mkristo mwenye sala pamoja na Bwana, mwenye maombi pamoja na Mungu. Kanisa hilo hai ni kanisa lenye ibada na Bwana, ni kanisa maombi pamoja na Bwana. Kama tukiondoa hivyo, nataka nikwambie kuna hatari ya watu kukauka kiroho. Na nataka nikwambie Bwana amenituma kama mjumbe wake. Wewe unaelegea kwenye ibada, e Bwana, amka uwe na ibada na Bwana. Haleluya, uwe na ibada na Bwana. Mungu anapenda ibada. Mungu anapenda unashika naye kwa kabla ya mambo yote, kabla ya mambo, hakikisha kwamba wewe ibada ipo, shukrani zipo mbele za Bwana, maombi ya mbele za Bwana. Kabla ya mambo yote, uwe na shukrani, uwe na ibada, uwe na maombi. Hivyo vitu mpendwa, visiondoke katika maisha yako. Uhusiano wako na Mungu utakuwa mzuri. Ni shauku ya Mungu kwa watu wake kuona kwamba anakutana nao. Wewe unajua, unasoma Biblia, hata baada ya kumuumba Adamu na Eva, Mungu alipenda kuwatembelea, alikuwa anawatembelea au toka awali. Hiyo ni ibada. Nataka awe na ushirika nao, alikuwa anawatembelea. Nami nakwambia leo, Mungu hajabadilika, ni yule yule. Anahitaji tuwe na ibada naye, anahitaji tuwe na ushirika naye, anahitaji Tuwe na sala, haleluya, tuwe na dua, maombi, maombi endelevu, maombi endelevu, tuwe na maombi, tusemezane, tuzungumze na Bwana. Unajua ni mtu tu ambaye ni maiti aweze akaongea, huyu amekufa. Mkristo ambaye haombi, unajua maombi au sala ni mazungumzo na Mungu wako, ni kuongea na Baba. Sasa uhai wako ukoje? Kama wewe uombi, uzungumzi na Mungu, hata mtambui Bwana, una shukrani mbele za Bwana, Mungu anatenda, hata huna shukrani mbele za Bwana. Nataka nikukumbushe leo, Mungu anayo mengi mazuri kwa ajili yako. Nataka nikwambie wewe baba, wewe mama, inuka, wewe mtu ambaye una ibada na Bwana, wewe ni mtu ambaye una shukrani na Bwana, wewe ni mtu ambaye una maombi na Bwana, maombi ya mdelevu ya kuzungumza na Mungu kila siku. Mungu ni mwaminifu. Mungu ana shauku sana na wewe. Nataka aone tumejaa shukrani mbele za uso wake. Nataka aone ni watu ambao tuna sala, watu ambao wanafanya ibada. Haleluya! Nataka aone namna hiyo, watu wenye maombi wanaomba Bwana. Ukiendelea kusoma, narudia ule mstari wa pili, kwa ajili, anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Kwa hiyo tunaweza kumshukuru Mungu na tukaomba kwa ajili ya watawala wanaotuongoza. Nataka nikwambie maombi yana nguvu sana, yana nguvu. Mungu ametupatia mamlaka ya kuomba, kuomba kwa ajili ya wafalme, kuomba kwa ajili ya watawala, kuomba kwa ajili ya viongozi wetu, kuomba kwa ajili ya watumishi wa Bwana, kuwaombea wanaotuongoza. Mungu amesema, nami nakwambia leo, Mungu anataka aone watakatifu, anataka kuone wewe baba, wewe mama, unakuwa mtu ambaye unaomba. Ni shauku ya Mungu anaona kwamba aone kwamba ni mtu wa maombi, unaomba, umejaa shukrani. Watu wengi wamejaa kulaumu katika maisha yao. Kumbuka kwamba Mungu amekutendea hapo ulipo yako, Mungu amekutendea. Na leo nitawaombea watu, Mungu atakwenda kuwatendea. Mungu amekutendea mengi katika maisha yako, yako mengi ambayo Mungu amekutendea. Uwe na shukrani mbele za Bwana. Acha kulaumu kila siku. Ninaamini hata uzima ulionao Mungu amekupa. Mungu ni mwaminifu, anawakumbuka watu wake. Hebu ona shukrani mpendwa. Mungu amekupatia familia, mshukuru Bwana. Amekupatia watoto, mshukuru Bwana. Amekupatia miaka ulionayo, mshukuru Bwana. Amekupatia kazi, mshukuru Bwana. Yako mengi Bwana amekutendea. Wengine mko vyuo vikuu, mnasoma, mko sehemu mbalimbali, Bwana amewainua. Hebu ona shukrani mbele za Mungu aliye hai. Ni shauku kwamba aone tunamtambua Bwana. Haleluya! Jawa shukrani, jawa ibada mbele za Bwana, jawa maombi. Ni shauku ya Mungu tukiomba kwa ajili, haleluya, anasema kwa ajili ya watu wanaotuongoza, kwa ajili ya wenye mamlaka, haleluya, kwa ajili ya wataua, tuishi katika hali ya utaua wote na ustahifu. Mungu anataka tufanye namna hiyo, na anasema kwamba ni jambo zuri. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 4, ule mstari wa 3 anasema kwamba, mstari wa 3 pale narudia, na Mungu naweka wazi kwamba hii ni nzuri, haleluya, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Mstari wa 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya. Shauku nyingine ya Mungu ambayo naiona Mungu anatamani sana ni kuona watu wanaokolewa. Amen. Ni kuona watu wanaokolewa. Ni mpango wa Mungu kuona kwamba watu wote wanaokolewa, wanaokolewa. Hiyo ndio shauku ya Mungu, hapendi yoyote apotee. Naomba uelewe. Naomba uelewe wewe baba, uelewe wewe mama. Mungu hajakuumba kwa ajili ya maangamivu ili upotee. Hapana. Shauku ya Mungu, Mungu anatamani watu wote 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 waokolewe, waokolewe. Haijalishi wako wapi, haijalishi wamefanya nini. Nami nakwambia wewe unanisikiza mchana leo, wewe ambaye bado hujampokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, naomba uone shauku ya Mungu. Jambo lingine, anatamani watu wote waokolewe, watu wote waokolewe, wewe uokolewe, We baba uokolewe, we binti uokolewe, we mama uokolewe, watu wote Mungu anatamani waokolewe. Nami nakwambia leo, Mungu ni shauku yako na kwamba watu wote wanaokolewa. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu. Moyo wa Mungu unawaza juu ya watu. Moyo wa Mungu unawaza watu waliopotea. Moyo wa Mungu anatamani aone watu wanamgeukia Bwana, anatamani watu wanatoka kwa shetani, wanatoka katika ufalme wa giza na dhambi, wanamgeukia Bwana. Hiyo ndio shauku ya Bwana. Bwana anatamani watu waokolewe. Ninakuambia leo, Mungu anatamani wewe baba, wewe mama, wewe binti uokolewe. Ni shauku ya Mungu. Mungu ndiye chanzo cha uhai wetu. Mungu ndiye aliyekuumba. Mungu anatamani mjue. Mungu anatamani tuokolewe na tutembee katika neema yake. Narudia ule mstari wa 4, narudia nasema kwamba ambaye hutaka watu wote na watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu anatamani watu wote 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 waokolewe. Nataka nikwambie hakuna mtu ambaye Mungu anatamani angamie. Hapana. Umekata tamaa huko pale, umefika mwisho, unasema Mungu hakupendi. Nataka nikwambie unaposoma katika Yohana ile 3:16 inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kila mtu. Mungu anakupenda. Ni shauku ya Mungu uokolewe. Mungu hatamani uangamie. Mungu anatamani aone unainuka. Wewe baba, wewe mama, Mungu anakupenda. Umekata tamaa kana kwamba kuna anayekujali. Naomba uangalie Biblia inafunua shauku ya Mungu ni nini. Leo Mungu anaweka wazi. Pendwa, Mungu anahusika na ana shauku na wewe, anatamani usiangamie, anatamani uokolewe, anatamani mkubali yeye. Umechoka, umeumizwa, umejeruhiwa, umekata tamaa. Nataka nikwambie mchana leo, ujumbe wa Bwana ni huu: Mungu ana shauku na wewe, anatamani uokolewe usipotee. Mungu ni mwaminifu, anahusika na wewe, anakupenda. Haleluya. Narudia mstari wa 3. Hii ni nzuri na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote, watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe. Hakuna habari kwamba amemuumba ili aende jehanamu milele. Hapana, labda ukatae wewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Nami nakwambia leo, Mungu ana shauku na wewe, anakutamani, anataka ugeuke. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, hii ni siku yako pekee. Ona, Mungu ana shauku na wewe, anatamani watoto wageuke, wamgeukie Bwana, waokolewe. Huu ni mpango wa Mungu. Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema. Ukisoma katika Ezekiel, nitarudi hapo. Ukisoma katika Ezekiel mlango ule wa 33, Ezekiel mlango wa 33 pale na ule mstari wa 11. Ezekiel mlango wa 33 na ule mstari wa 11. Tuone Mungu anazungumza nini pale. Nitarudi tena hapo katika Timotheo. Ezekiel 33 ule mstari wa 11. Haleluya. Ezekiel 33 ule mstari wa 11. Waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya, akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa? Haleluya! Ona Mungu, nimwambie Mungu anatamani watu wote waokolewe, wote waokolewe. Mungu anatamani watu wote waokolewe. Hafurahii kifo cha mtu mwovu. Hapo duniani ndio nasafiri napita, ipo siku utaondoka duniani, lakini mpendo, ondoka ukiwa umeokolewa, ondoka ukiwa umepatana na Mungu wako. Mungu anajua siri zote za mbinguni. Mungu Anajua maisha yako ya baadaye. Wewe baba, wewe mama, unanisikiza mchana leo, wewe ambaye bado uko hai, Mungu ananena na wewe. Mungu ana shauku na wewe, anataka watu wote waokolewe, hapendi wote wapotee. Ona hapa nimesoma katika Ezekiel, fungua masikio yako uelewe. Hii Ezekiel mlango wa 33 ule mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, yani Mungu asema Bwana Mungu, sikufurahii, haleluya, kufa kwake mtu mwovu. Mungu afurahi, anajua tunapita hapa duniani, lakini afurahi mtu afe bila kumjua Bwana. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu unayesikia mchana leo, shauku ya Mungu, moyo wa Mungu anatamani watu wote, watu wote wamjue Bwana. Anatamani watu wote wamjue Bwana, maana najua baada ya kuondoka katika maisha ya mpendwa, hatuna fursa nyingine, bado wakati uko hai. Sikia neno Mungu leo. Mungu alinena kwa kinywa cha nabii Ezekiel. Ndiye Mungu ambaye amenituma leo kunena neno la Mungu siku leo, na Mungu ananena na wewe, wewe ambaye amekupatia fursa ya kunisikiliza, uelewe, mtu ambaye bado haujampatia Kristo maisha yako. Sikia, narudia, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaiache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa? Mungu hapendi watu wafe bila kumjua Bwana. Nimesema ona shauku ya Mungu, yani anatamani watu wote wamkubali Yesu Kristo, anatamani watu wote wamgeukie Bwana. Mimi nakwambia leo mpendwa, elewa, Bwana ananena na wewe. Bwana shauku yake anataka watu wote wote, haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi umefanya nini. Usoma katika Isaya inasema dhambi zetu kama kwa nyekundu sana, Bwana atatusafisha. Tubu mbele za Bwana, gairi, mrudie Bwana. Mungu hataki, anatamani watu wote waokolewe, hataki mtu afe katika dhambi, amepotea. Haleluya! Huyu Mungu ni mzuri, Mungu ni mwaminifu. Narudia, anasema huyu Mungu ambaye anatuwazia mema, huyu Mungu ambaye anatupenda, Mungu ambaye ni mwaminifu. Anasema kwamba, narudia, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Haleluya, haleluya! Ni shauku kwamba yanaona watu wote wanaokolewa, lakini jambo lingine, Mungu anatamani watu waijue kweli, waijue kweli, waijue kweli, waijue kweli. Baba, waijue kweli. Mmoja nataka ujue kwamba Mungu ni mmoja, hakuna miungu mingi. Tunamwabudu Mungu aliye mmoja, Mungu peke yake ambaye muumbaji wa mbingu na nchi, aliye chanzo cha uhai wako. Ninaomba uelewe, huyo ni Mungu wa kweli, Mungu aliye mkuu sana. Anataka uijue kweli, uifahamu kweli. Shauku kwamba anataka uwe na uelewa, umjue Mungu. Watu wengi wamepotea na maabudu vitu, wengine maabudu wanadamu baada ya kumwabudu Mungu wa kweli. Ona shauku ya moyo wa Mungu, anataka ujue kweli na mjue Mungu aliye mmoja, na Mungu aliye kweli ni mmoja. Naomba leo mchana wa leo mpendwa, mpendwa pale ulipo, ni shauku Mungu anataka ufahamu wako ufunguke. Wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu kwenye mawe, wengine kwenye milima, wengine wanyama, wengine watu, wengine vitu. Nataka nikwambie leo, Bwana anataka ufunguke. Yuko Mungu ambaye ni chanzo cha uhai wako, ndiye ambaye anataka abudiwe. Haleluya. Narudia, kuna mstari wa 5 anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mungu anataka tuijue kweli, tumjue Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni mmoja, yuko hai, ndiye Mungu wa kweli aliyefanya mbingu na nchi, ambaye habadiliki, Alfa na Omega, Mungu aliye mkuu sana.
Umjue huyo, tamani kumjua huyo mpendwa. Yeye ndiye uhai wako, yeye ndiye nguvu yako, yeye ndiye afya yako, yeye ndiye amani yako, yeye atakayekupatia furaha na amani. Mjue huyo Mungu wa kweli. Shauku ya kwamba tumjue Mungu wa kweli. Haleluya, umjue Mungu aliye wa kweli. Amen. Unaabudu nini? Ndio maana nikasema natamani tuwe na ibada naye, natamani tuwe na shukrani naye. Tumshukuru Bwana, tumuombe huyo, tuzungumze naye, tuwe na ibada naye. Mungu wa mbinguni atakusaidia. Funguka mchana leo, fungua fahamu zako, ruhusu Bwana naponena wewe. Ninaamini Roho wa Bwana anasema nawe pale ulipo, nazungumza na roho yako. Mungu ni mwaminifu sana, husika na wewe. Mjue Mungu wa kweli, yuko Mungu ambaye anahusika na wewe. Ndio umekata tamaa, umefika mwisho, kana kwamba Mungu hakuona. Nataka nikwambie siku ya leo, Mungu anakuona na ana shauku na wewe. Unajua, utakapojua kweli mpendwa, itakuweka huru. Wengine mmeumizwa kwa kutokujua kweli, unateseka, uko kwenye vifungo, kwenye mateso, unajeruhiwa. Adui shetani hana huruma na wewe, lakini Mungu wa kweli anakuwazia mema. Mungu ambaye amekuleta hapa duniani anakuwazia mema. Umekata tamaa leo, anasema mjue yeye, mjue Mungu wa kweli atakuwa msaada kwako. Mgeuke leo, maana hapendi watu wapotee, hapendi watu wateseke. Anataka wakomboe, awape amani, akupe furaha, akuinue, akuponye, akutunze, akulinde, akuinue uliyekata tamaa. Mjue Mungu wa kweli anahusika na wewe, anakuwazia mema. Hii ni habari njema, haleluya. Anasema hii ni nzuri, kujua ni jambo zuri, kujua habari za Mungu ni jambo zuri la pekee katika maisha yako. Mpendwa, nisikize mchana leo. Anasema ni jambo zuri kumjua Bwana, kumfahamu Bwana, kumjua Mungu aliye mmoja, Mungu wa kweli. Haleluya. Yeye ndiye Mungu ambaye hapendi upotee. Yeye ndiye Mungu ambaye anakuwazia mema. Yeye ndiye Mungu ambaye ni furaha ya roho yako. Ndiye Mungu ambaye ndiye amani yako. Mungu ambaye ndiye ulinzi wako. Mungu ambaye anakuwazia mema. Haleluya. Mjue Bwana, ana shauku kumfahamu. Unajua ukimjua baba yako ni baraka, ni amani. Ukimjua baba yako, ukimjua Mungu wako, kwamba yuko Mungu ambaye amekuumba, anashika maisha yako mpenda, anahusika na wewe. Wewe unalala, njia inaendelea, lakini Bwana anahusika na wewe. Hebu leo mjue Mungu wa kweli. Ni shauku ya Mungu mjue wewe. Anataka kumfahamu, anataka pamoja naye, anataka kuishi pamoja naye. Haleluya, haleluya. Mungu ni mzuri. Narudia mstari wa 5, anasema kwamba amen, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Narudia mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, mwanadamu Kristo Yesu. Nataka uelewe mpendwa, niliposema Mungu anatamani watoto waokolewe, anatumia njia gani? Mungu anaweka wazi, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, Yesu Kristo. Mwanadamu Yesu Kristo, yeye ndiye mpatanishi. Nataka nikwambie leo, kwa njia ya Yesu Kristo napatanishwa na Mungu. Hakuna njia nyingine, naomba uelewe, hakuna njia nyingine. Neno la Mungu linaweka wazi, hakuna mpatanishi mwingine kati ya Mungu na wanadamu. Najua yako majina mbalimbali duniani, lakini nataka nikwambie kwa habari ya kupatanisha wewe na Mungu, Biblia, neno la Mungu, ufunuo wa Mungu unaweka wazi, ni mmoja, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, kati ya Mungu na wanadamu wa vizazi vyote, kati ya Mungu na wanadamu wa nchi mbali mbali, kati ya Mungu na wanadamu. Haijalishi wewe ni kabila gani, ni lugha gani, ni nchi gani, olewa leo, funguka. Anataka Mungu tuelewe, anataka ufahamu. Akili yako imeshika kwa muda mrefu, lakini leo sikia Bwana akusaidie ufunguke, uelewe. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mtu mmoja, Yesu Kristo. Haleluya, Yesu Kristo. Ukisoma katika ile Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu aje kwa Baba Ila kwa njia mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Unajua, unaposoma mstari wa kwanza, wale wanafunzi wakamfadhaika. Yesu akasema ile Yohana 14 mstari wa kwanza pale, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, la sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali, na nikisha kuandalia mahali nitakuja ili niwakaribishe tena, ili nilipo na ninyi muwepo. Nataka niwaambie watu, ndio maana Mungu anatamani watu wote waokolewe, wasipotee. Hakuna njia nyingine, Yesu Kristo. Haleluya! Na Thomas akauliza, akasema hatujui njia. Akasema Thomas, hujui? Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Nataka niwaambie, Mungu ndiye mwanzilishi wa uhai ulio nao. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, elewa leo, mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni Yesu Kristo. Huyo ndiye mpatanishi wetu. Ni shauku ya Mungu, nataka tumjue Yesu. Nataka tujue njia ya kufika mbinguni. Naomba uelewe, mtu mmoja mmoja uelewe. Mungu amenipa neno hili, ana shauku kubwa kwa ajili ya watu. Watu wamepotea, hawaelewi, wengi wamekata tamaa. Siku ya leo Bwana akusaidie. Huyu Mungu anakuwazia mema. Wewe baba, wewe mama, naomba funguka leo. Mungu ndiye chanzo cha uhai wako, ana shauku na wewe, ana shauku na wewe. Na wewe ambaye umepata neema ya kuokoka, uendelee mbele. Najua mawimbi yapo, najua mapito yapo, yamkini unapohubiri wakati kama huu mwingine umekata tamaa. Nataka nikwambie usiyumbishwe. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu Yesu Kristo peke yake. Na kama umepata neema ya kumjua, mshike huyo, uendelee mbele. Haleluya! Mungu ana shauku kubwa kwa ajili ya watu wake. Anataka tumjue Mungu, anataka tumwishie Mungu. Naomba uelewe siku leo. Nimesema hapendi yote apotee. Anataka tuendelee mbele, tusonge mbele katika yeye, tujue kweli, tujue kweli. Mara nyingi adui anachezea fahamu zetu za kutomjua Mungu. Nimekuambia kwamba Mungu ana shauku, anataka aone tutakuwa na ibada naye, anataka aone tunajaa shukrani kwa Bwana. Mungu amekutendea mengi, unajiona kama umefanya kwa nguvu zako. Leo Bwana anataka umuelewe. Tujae shukrani mbele za Bwana, tujae maombi mbele za Bwana, tujae ibada mbele za Bwana, tumtambue Yesu Kristo, tumjue huyo. Anatamani watoto waokolewe, wajue kweli, waifahamu kweli, wamfahamu Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Peke yake Yesu Kristo ambaye ndiye mpatanishi wetu. Haleluya! Naomba uelewe leo, Bwana akusaidie, aseme na roho yako leo, akupe neema. Huu ni wakati wa pekee na wakati ambapo moyo wa Mungu, Mungu anatamani watu wamgeukie. Dunia hii imejeruhiwa sana, ina waya waya kama mlevi. Tena nikwambia jibu ili siku leo, one moyo wa Mungu una shauku sana, anatamani watu waishi kwa amani. Watu wanauana, hamjui Mungu, hamjui Mungu. Sio furaha ya Mungu hiyo, hamjui Mungu. Nataka nikwambie mchana leo, Mungu ana neno na wewe. Shauku ya moyo wa Mungu ni nini? Anatamani watu wote wamjue, anatamani watu waokolewe, anatamani mjue Bwana. Najua unateseka kwa sababu hujampatia Mungu nafasi kwenye maisha yako. Najua unateseka kwa sababu umemwacha Bwana, lakini leo mlango wa Bwana umefunguliwa. Anatamani watu wote wote, haijalishi una miaka mingapi, mpendo we baba, hata kama uko kitandani, uko wapi, siku leo Mungu ananena na wewe. Aliyenena kwa kinywa cha nabii Ezekiel ananena na wewe. Gairi, geuka, imetosha, mgeukie Bwana. Anatamani watu wote wamjue Mungu, wamjue Mungu, wamjue Mungu. Baba, mjue Mungu. Kaka, mjue Mungu. Mjue Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Mjue Mungu siku leo atabadilisha historia ya maisha yako. Alibadilisha historia yangu, atabadilisha historia yako. Mungu anaweza. Huyu Mungu anatupenda. Oh, haleluya. Oh, macho yetu yakatiwe nuru, ufahamu wetu ukatiwe nuru, tukajua yuko Mungu anahusika na sisi. Maisha yako Hauiendeshi kama wewe, yuko Mungu. Unapumua leo, unatembea, unainuka, yuko Mungu ambaye anahusika na wewe, anatamani watu wote wamjue yeye na wafikie, haleluya, kumjua Mungu na kumfahamu kabisa, maana Mungu ni mwaminifu, anahusika na maisha yetu. Najua muda wangu unakaribia wa kuombea watu, najua nitawaombea, na Mungu ni mwaminifu, anahusika na wewe. Huyu Yesu Kristo anahusika na sisi, ambaye, haleluya, naomba uelewe, anasema mwanadamu mpatanishi mmoja, mwanadamu Kristo Yesu anakupatanisha na Mungu. Na sasa pastor au mhubiri au bishop, nimefanya mengi mabaya sana ya kumsikiza Bwana. Mungu ni baba yako, yeye amenyosha mikono kukukaribisha, haijalishi uko namna gani. Nataka nikwambie, haleluya, Mungu anahusika na wewe. Mungu anakupenda, anatamani. Nasema gari gairi gari, kwa nini unataka kufa? Nataka nikwambie, ukisoma katika ile Waebrania mlango ule wa 9 mstari wa 27, Waebrania 9 mlango wa 9, Waebrania 9 ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema hivi, haleluya: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ndio maana nasema, kwani nataka kufa gairini? Mungu hafurahi kufa kwa mwofu, mtu mwofu, mtu ambaye hajaokoka, mwenye dhambi hafurahi. Kwani nikwambie, katika imani wewe ukitembea na Bwana, kufa ni promotion, unaingia kwenye utukufu mwingine. Wewe uliokoka, kufa ni promotion, unaingia kwenye utukufu mwingine. Ndio maana Mungu anasema hafurahi kufa kwa mwenye dhambi, maana mwenye dhambi akufa, akifa hana fursa nyingine ya toba. Huna fursa hata ungeombewa na mtu na nani kwamba mweke mtu si fulani peponi, au ni maneno ya kujifariji wanadamu. Nisikilize, hakuna sala itakayokusaidia baada ya kufa. Hakuna, hakuna sala, hakuna mwanadamu atakayebatilisha, hakuna sala itakayokusaidia baada ya kufa. Naomba uelewe, naomba uelewe, naomba uelewe, naomba uelewe, hakuna sala itakayobadilisha maisha yako baada ya kufa. Hamna, hamna, hamna. Huku ni kujifariji wanadamu. Ninakuambia neno la Bwana. Ndio maana Mungu anatamani, hafurahi kufa kwake mwenye dhambi, hafurahi, hafurahi Mungu. Kwa nini? Hautakuwa na fursa tena, hakuna fursa nyingine wakati bado uko hai. Mungu anasema, yani anatamani watu wote wote waokolewe, wote waokolewe, wamjue Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi peke yake. Ndio maana alikuja hapa duniani, alikuja tuokolewe hapa. Nami ninakuambia neno la Bwana. Mengine ni kujifariji wanadamu, ndio wanadamu unafarijiana, mweke pema fulani, mweke pema fulani, mweke pema fulani. Hayo ni maneno ya faraja ya wanadamu, sio Biblia. Nataka nikwambie sasa kwamba baada ya kufa mtu akifa mara moja ni hukumu. Kwa mpendwa, ndio maana Mungu anatamani watu wote waokolewe wakati tuko hai, wakati tunapumua, wakati tunaishi. Nisikilize, Mungu ana neno na wewe. Mwisho nataka nikwambie, haleluya, Mungu ambaye ni mpatanishi kupitia mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Naomba uelewe, hakuna njia nyingine. Uchaguzi wewe, hakuna mtu, hakuna mwanadamu mwingine peke yake. Ndio Kristo akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Wewe baba, wewe mama, mimi sijui historia yako, nachojua ni hichi, njia ni moja. Mimi si unaishi wapi, nachojua ni hiki, Biblia inaweka wazi na Mungu anasema na wewe, ananena na wewe siku ya leo. Geuka, mgeuke Bwana, maana fursa pekee ni Mungu ana shauku kubwa kwa ajili ya watu wake, anatamani watu wote wasikie. Ndio maana nahubiri kwenye vyombo vya habari, nahubiri kwenye matelevisheni, nahubiri wapi na Mungu anataka watu wote wasikie. Na leo umesikia wewe mpendwa, wewe ambaye umeokoka, mshikilie Bwana, endelea mbele pamoja na Kristo. Shauku ya Mungu, anatamani watu wote wamjue Mungu, anatamani watu wote wafikie kwenye toba. Mchana wa leo napokwenda kumalizia, naomba uelewe neno hilo.
Mungu ni mwaminifu. Nasoma andiko la mwisho katika Isaya ile 55 ule mstari wa 6. Isaya 55 ule mstari wa 6. Haleluya. Isaya 55 ule mstari wa 6. Mtafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu. Haleluya, haleluya! Naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Haleluya, haleluya! Huyu ni Mungu, huyu ni sauti ya Mungu kwako. Narudia, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa Mungu anakuwazia mema. Kabla sana kuombea mahitaji ya watu mbalimbali, Mungu pia anahusika na maisha yako. Nataka niombe ili Mungu akutane na mahitaji yako ya kiroho. Nasema mhubiri, niko hapa, nahitaji Yesu Kristo aniokoe. Maana shauku ya Mungu anasema anatamani watu wote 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 waokolewe. Uko pale unaamini na umesikia na Mungu leo, na ulikuwa bado kabisa, baba, mama, kijana, binti, ulikuwa bado kabisa hujampatia Kristo maisha yako, ili awe Bwana Mwokozi maisha yako akuokoe. Uko pale, nifuatishe maneno haya, ninaamini uko pale, maana Mungu amekuona uko pale. Wewe ndiye Yesu, wewe pale. Nifuatishe maombi yako kwa imani. Sema, e Yesu Kristo, nimesikia neno lako leo kwamba Mungu unatamani watu wote waokolewe na waijue kweli. Mchana wa leo ninaufungua moyo wangu kwako, ninaomba Yesu Kristo uniokoe, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, ingia moyoni mwangu, tawala maisha yangu, niokoe Mungu, futa jina langu kwenye kitabu cha jehanamu. Naomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Asante Mungu, nisaidie, nipe nguvu, niendelee mbele kupenda wewe na kukutumikia siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya, amen. Nazo dakika chache kama 13 hivi za kupokea maombi ya watu. Uko na jambo pale unasema mhubiri, ungependa tuombe pamoja. Mungu anahusika na maisha yako ya kiroho, anahusika pia na maisha yako ya kimwili, anahusika na changamoto unazopitia. Maana Mungu anasema anataka tuwe na amani, tuwe na furaha, tuwe wazima. Uko pale unaona namba za simu zinapita kwenye runinga yako pale, unaweza ukanipigia simu ukanishirikisha ili tuombe pamoja. Na kama pia una jambo ambalo Bwana amekutendea toka tunaomba kila siku za Alhamisi hapo, na jambo ungependa kutushuhudia pia nakukaribisha. Karibu sana pale ulipo, unaweza kunipigia simu ili tuombe Mungu pamoja. Karibu. Haleluya! Huu ni wakati mzuri ambao tuko pamoja. Uko pale, ungependa nikuombee au tuombe pamoja, nipigie simu ili tuweze kumwomba Mungu pamoja. Naamini unaziona namba ambazo zinapita kwenye television yako pale, unaweza ukapiga simu ukanipigia ili tuweze kumwamini Mungu kwa pamoja, na ni Mungu ni mwaminifu na anakuwazia mema. Haleluya! Huu ni wakati mzuri. Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema, anatupenda, anahusika na maisha yetu. Na dakika chache, ikiwa na jambo ungependa kulipigia simu, piga simu ituombe Mungu kwa pamoja, na Mungu atakutembelea na atakutendea mema.
Maana Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema kila siku. Uko pale unasema nahitaji wokovu, nipigie simu tuombe. Pia Mungu anaokoa, anatenda mambo ya ajabu, na ni mwaminifu na ushika na wewe amenena wewe, na nimekuambia, yani Mungu anakuwazia mema, shauku yake anataka aone kwamba watu wanaokolewa, anatuinua kutoka vifungo mbalimbali, anatendea mema, maana Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Amen. Hello? Hello?
Halo?
Karibu, unaitwa nani?
Naitwa Happy kutoka Tegeta.
Happy kutoka Tegeta. Karibu Happy.
Asante. Kwanza ubarikiwe kwa somo zuri, nimesikia baraka sana ndani ya moyo wangu.
Amen.
Kupitia somo hili nimejisikia kuongezeka nguvu za kiroho.
Haleluya.
Amen. Kwa sababu na mimi nilikuwa na changamoto sana kwa ajili ya mambo ya kiroho. Mimi naenda kwaya, lakini kuna wakati nilikuwa nasikia hata nguvu ya kuomba napungua.
Ehe.
Kwa hiyo nikatamani sana nguvu yangu ya kuomba Mungu irejee tena.
Amen.
Naomba maombi hayo, naombe Mungu anisaidie niendelee vizuri katika huduma pia.
Amen. Happy, umesema jambo la msingi sana mtumishi wa Bwana. Pale uliposhika mkono wako kifuani, nataka nikuombee.
Amina.
Na Mungu atashusha nguvu yake, atakuinua kwenye maombi. Ni shauku ya Mungu kuona kwamba unaomba, unaombea na wengine, unaombea wafalme, unaombea familia yako, unaombea majirani zako, unaliombea kanisa, unaombea watumishi wa Mungu, unaombea mataifa.
Amina.
Haleluya. Nataka nikuombee. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo kwa ajili ya Happy. Mungu, una shauku ya kuona kwamba watu wanaomba, wanajaa shukrani, wanakuwa watu wa ibada, wanakuwa na maombi. Bwana mfalme wa mbinguni, ninamwombea Happy pale alipo, achilia neema yako pale Tegeta kwa jina Yesu Kristo li hai. Gusa Happy mfalme, namwombea neema ya Bwana imwinue. Roho Mtakatifu Yesu Kristo umwinue, gusa Happy, ninamwombea, ninamwombea Bwana, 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 gusa maisha yake, achia upako wako kwa neema ya maombi wakati kama Bwana umwinue. Roho nzito na ing'oa na ivunja toka ndani yake. Ninamwombea Yesu Kristo, wachilie moto wa maombi, achia Roho Mtakatifu juu yake, apokee nguvu ya Mungu na uwezo Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amina.
Amen. Happy.
Amina. Barikiwe mtumishi.
Bwana kubariki mama, tumika kwa Bwana,
Amina baba.
ukasimame kama nguzo ambao wataomba Mungu, maombi yako atawekwa akiba mbinguni.
Amina. Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Bado na muda, kama una mwingine karibu, ungependa unishirikishe jambo tuombe pamoja, piga simu. Mungu ni mwaminifu. Bado dakika 8. Bwana kuwazia mema na kupenda. Na shida yako na shida ya kiroho, piga simu na muamini Bwana. Iko nguvu ya Mungu itakuinua hata pale ulipo. Yamkini mwingine umekata tamaa, umeshangaa unaona uzito na kwenda ibadani. Bwana pendo mfanye ibada. Mwingine unashangaa kwa mzito kumtolea Bwana shukrani. Nataka nikwambie Bwana, nataka tuwe na shukrani. Tushukuru Bwana kwa ajili ya maisha yetu binafsi, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya watawala. Bwana ni mwaminifu. Uko pale, una jambo unapitia, ungependa muombe Mungu pamoja, piga simu na Mungu atakuhudumia leo. Haleluya, haleluya. Asante Mungu mwaminifu. Nimekwambia Mungu ana shauku na wewe, nataka umjue, nataka umtumikie, nataka uwe na shukrani katika maisha yako. Hebu fikiria siku ya mwisho kumshukuru Bwana ilikuwa lini? Hello? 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 Hello, haleluya. Hello, sikusikii, ongeza sauti. Hello, unaitwa nani? Oh.
Halo, unaitwa nani? Ungepunguza sauti ya televisheni yako tuweze kuelewana.
Halo.
Halo? Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe. Halo?
Halo.
Naam.
Amen.
Karibu mama, unaitwa nani? Halo, halo. Halo, unapiga simu kutoka wapi? Oh. Halo? Halo?
Hello.
Halo? Halo? Oh. Naona inasumbua. Halo? Halo? Halo, halo? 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 Naona simu inasumbua. Karibu mwingine, piga simu kama una jambo ungependa unishirikishe tuombe kwa pamoja. Naona bado mtandao unamsumbua. Karibu mwingine, bado tuna muda wa kutosha kuweza kuomba kwa ajili yako. Nishirikishe ambacho ungependa tuombe Mungu kwa pamoja. Mungu ni mwaminifu. Nimekuambia ana shauku na watu wake. Wewe ni mtu wa Mungu, mambo na Bwana. Na anakuwazia mema. Uko pale. Una jambo ungependa tuombe kwa pamoja, piga simu. Kwenye runinga yako inapita namba ya simu pale, nipigie tushirikishane. Na Bwana mwaminifu na ushirika na wewe. Anakuwazia mema. Haleluya. Hello? Hello?
Hello.
Hello, Bwana asifiwe.
Milele amina.
Amen. Unaitwa nani mama? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Zubeda kutokea Dodoma.
Zubeda kutoka Dodoma. Una shida gani?
Na shida, nasumbuliwa sana na kifua na tumbo.
Okay. Zubeda, unasumbuliwa na tumbo na kifua.
Ndiyo, na muda mwingine miguu inaniwasha na mikono inawasha sana.
Okay, hebu tumwamini Mungu kwa pamoja. Shika kifua chako pale ulipo, Zubeda, na Mungu ni mwaminifu, anaponya, anaponya vifua, anaponya matumbo, anaponya miguu, kila kiungo. Mungu ni mwaminifu. Hebu muamini Mungu pamoja nami, tumuombe Mungu wakati kama huu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya Zubeda, yuko pale Dodoma. Mungu anasumbuliwa na kifua, anasumbuliwa na tumbo, anasumbuliwa na miguu. Nami mtumishi wako Bwana, ninaomba wakati kama huu uachilie nguvu zako za uponyaji juu ya Zubeda katika jina Yesu Kristo. Maumivu ya kifua toka, ninang'oa saizi katika jina Yesu Kristo. Kifua cha Zubeda, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina Yesu Kristo wa Nazareth. Tumbo lako linalouma, e Yesu Kristo, achilia uponyaji juu ya Zubeda, tumbo lake na lipone na liponye leo kwa jina Yesu Kristo. Miguu pona kwa jina Yesu Kristo wa Nazareth. Kila kiungo cha mwili wako, e Yesu Kristo, achilia uponyaji kwenye kifua, uponyaji kwenye tumbo, uponyaji kwenye miguu. Sahihi, ninavunja na kung'oa pepo wa madhaifu toka juu ya Zubeda, ninavunja na sambaratisha kwa jina Yesu Kristo, toka, mwachie Zubeda. E Yesu Kristo wa Nazareth, ainuka Zubeda, e mzima, katika jina Yesu Kristo uliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Zubeda, Yesu amekuponya kifua, sema amen.
Amina.
Zubeda, Yesu amekuponya tumbo lako, sema amen.
Amen.
Zubeda, Yesu amekuponya miguu yako, sema amen.
Amen.
Haleluya. Asante, nenda kwa ushindi. Imekuwa, ninaamini hivi. Haleluya.
Asante, nashukuru.
Amen. Zubeda, barikiwa sana sana.
Asante baba, nashukuru.
Amen. Bado na muda mchache, kama kuna mwingine karibu nipigie simu kama kuna jambo ungependa tuombe. Zibaki dakika 2 tu. Kama kuna mwingine una jambo ungependa tuombe kwa pamoja, Mungu ni mwaminifu anaoshika na wewe, piga simu. Hello? Hello? Hello, Bwana asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Nani?
Esther.
Esther, unapiga simu kutoka wapi Esther?
Kutoka Kigoma.
Karibu Esther, ungependa tuombe nini kutoka huko Kigoma?
Kigoma.
Nikuombee nini, Esther?
Nasumbuliwa na moyo.
Moyo? Umepima hospitalini na maona una shida gani moyo?
Yaani ukifika usiku moyo wangu unakuwa unaenda mbio.
Usiku tu?
Yaani hata mchana.
Unaenda mbio?
Mm.
Hebu weka, tumwamini Mungu Esther, weka mkono wako kwenye kifua chako, naenda kukuombea. Mungu hazuiliwi na umbali, yuko hapo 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 ulipo. Mwamini Bwana kabisa kutoka kwenye moyo wako. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo kwa ajili ya Esther. Nakushukuru kwa kunimwazia mema Esther. Na kwa kupigwa Kristo Esther amepona. Kristo ulitwaa madhaifu yetu yote pale msalabani. Esther anasumbuliwa na moyo, anasikia usiku ukienda mbio moyo wake, hata mchana ukienda mbio. Ninaomba Mungu, wewe unayefanya operation ya moyo, Mungu, namwombea Esther kwa jina Yesu Kristo aliye hai, kila udhaifu ulio kwenye moyo wake ninaung'oa saizi. E mishipa ya moyo, pokea uponyaji. Iwe ni namna gani, pokea uponyaji. Mishipa ya moyo wa Esther, moyo wa Esther ninauamuru kwa jina Yesu Kristo wa Nazareth, uwe mzima. Pokea shama, toka pepo, toka pepo unaitesa moyo wake, toka. Ninavunja sasa, toka. Namfungua pepo, mwachie Esther, achie roho yake, navunja, toka, toka, nateketeza kwa moto, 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 na kwa damu funguka. Navunja pepo wachafu, ninang'oa jamaa Esther, wewe pepo mchafu, majini ya kutupiwa, ninavunja sasa, mwachie, toka, ninavunja, achia, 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 achia moyo wa Esther, achia, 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 achia saizi, achia, funguka. Oh Lord, rimashekeya matesekemaya, ninamwombea Esther. Yesu, namwombea, namwombea Esther. Esther, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea ushindi. Mungu, achilia neema kubwa pale alipo Esther, namfungua saizi kwa jina Yesu Kristo. Oh. Ramashi. Oh. Oh. Asante. Kama kuna mtu uko karibu na Esther, naangalia hapo nahubiri hapa, mhudumieni Esther. Yes, mlio karibu na Esther hapo, mhudumieni, mhudumieni. Bwana ni mwaminifu, anamfungua Esther, anamfungua. Mlio karibu pale, maana muda wangu umeisha. Wahudumie watu pale, wahudumie watu pale ambao mko karibu na Esther. Mungu ni mwaminifu, anamwazia mema Esther. Oh, nashukuru sana, muda wangu umeisha wa kuhubiri hapa, na narudia, mimi naitwa Bishop Israel Angetile Mwaikonge na makanisa ya Calvary Mission Church. Tuko hapa Survey Mlalakuwa, Dar es Salaam. Tuna ibada Jumatano jioni, Ijumaa jioni na Jumapili ibada mbili. Nawakaribisha watu wote. Ukitaka kuwasiliana nami kwa simu, namba zangu za simu ni 0754 84 59 69. Mungu awabariki. Nataka niwaombee baraka. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mfalme wa mbinguni kunipatia fursa ya kufanya ibada siku leo. Asante kwa watu wote ambao wameungana nami Bwana. Ninawaombea baraka zako popote pale walipo Bwana. Nyosha mkono wako wa baraka juu yao. Wanahitaji ponyaji, wafungue Bwana. Esther awe huru na wengine wote ambao sahihi nguvu ya Mungu imewashukia pale walipo, wacheni makubwa, uwainue Bwana sana penzi yako. Maana Mungu unawazia mema watu wako. Ubarikiwe Mungu wangu sasa milele, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Mkuu wa Chuo cha Habari Maalum chenye usajili wa NACTVET mkwaju PWF mkwaju 036 anapenda kukutangazia nafasi.